Lakini jingine nikwambieni ukweli, kama nilivyosema hapa, matuta kwenye barabara ya changarawe hayaruhusiwi kisheria. Na mimi nimeapa wakati naapishwa, wakati nateuliwa, nimeapa kwa kushika vitabu vya dini kwamba nimeapa nitalinda sheria, katiba na kadhalika na kadhalika. Siwezi kufanya kinyume na hapo.
Haswa TV, matukio, siasa, burudani na michezo.
Na pale amekuja mama anasimama, mimi niko pale. Mabaraza yako wapi? Hakuna. Unajua alikuwa anitizame, lakini sasa alikuwa ananiona. Kamati ziko wapi? Hakuna. Yeye anaangalia kwingine, lakini najua ananiona. Kwa hiyo sasa naomba, na hili mimi nitalisimamia.
Sawa.
Kwa kweli lazima tuunde hii hali imekuwa ni ya kukithiri. Hali ni mbaya. Sasa hali ubaya wake mnakujaje? Tunapata vijana wanapata ajira hii ya muda. Bodaboda ni ajira ya muda. Leo anakimbiza kama ndio mwisho wa dunia. Ajali zilizotokea kwa muda mfupi tu hapa, muda mfupi tu hapa, nyingi ni kwa sababu ya kutotii tu taratibu za usalama barabarani, na nyingi zimetokana kwa swali nililoulizwa hapa hapa kuhusu kuvaa helmet hapa hapa.
Sahihi.
Mimi nikashauri nikasema, jamani, kama mna kofia au kilemba wekeni kwanza ndio mvae.
Sawa.
Walioanguka bila helmet kuanzia mjini pale amefariki mmoja, wote ni helmet. Kwa hiyo unakuta mtu hataki kutimiza hilo na kadhalika na kadhalika. Lakini jingine nikwambieni ukweli, kama nilivyosema hapa, matuta kwenye barabara ya changarawe hayaruhusiwi kisheria. Na mimi nimeapa wakati naapishwa, wakati nateuliwa, nimeapa kwa kushika vitabu vya dini kwamba nimeapa nitalinda sheria, katiba na kadhalika na kadhalika. Siwezi kufanya kinyume na hapo. Lakini nilipokuwa sipo, naona kwenye TV watu wangu, vitabu vya dini vinasema watu wangu, ikabidi niwatafute TANROADS. Nikamwambia TANROADS, naona kuna tatizo linataka kutokea. Nilipewa taarifa kabla sijafanya, nilipewa taarifa kwamba bwana huku kesho wanafanya. Jamani, hivi tumechokana kiasi hicho? Akasema wanafanya, wewe nenda zako na UDC wako. Nikamtuma bahati nzuri bwana kawai ndege jioni, akafika hapa kesho yake nafikiri ndio tayari asubuhi 12 watu washaamka, hatutaki, tunataka, hatutaki. Haya, ikatokea ile dunia nzima ikaona. Lakini watakuuliza, wewe DC unataka kuweka matuta kwenye barabara ya changarawe? Mimi ikabidi nijizungushe zungushe, lakini nikamwambia mtu wa TANROADS, simamia hapo hayo matuta, kwa sababu tusipoweka angegongwa mtoto. Ningezuia siku niseme yasiwekwe hapa, alafu mtoto akaja kugongwa hapa, mimi ningebaki salama hapa?
Hakuna usalama.
Ningesema hakuna matuta, nao watu watoeni, mkamata huyo nani, tia ndani, weka nini, alafu kweli kesho yake mtoto kagongwa kafa. Pangekuwa na usalama hapa? Lakini sasa nafatwa tena na wengine ni viongozi wetu, wananiambia mzee, yale matuta yanatuua, kayang'oe. Na pia kuna alama za barabarani, sio watu hatuoni. Sisi tunataka kukimbia tu, sisi alama za barabarani hatuoni. Sasa nimekuja na mwakilishi wa OCD. Nafikiri nitamwachia kwanza aongee kuhusu hali ilivyo kwenye usalama wa barabarani, alafu baadaye kama kutakuwa na maswali tutajibu na baadaye nitahitimisha. Lakini ndugu zangu, nawapenda. Mafia ni kisiwa kizuri, tumekuja hapa kuona tunawavusha kutoka kwenye hii au ile unyonge. Haifurahishi kabisa. Mimi ofisini nakaa, kila mwanafunzi anayefaulu kwenda kwenye chuo analeta barua anaomba kuchangiwa. Kila anayefaulu kwenda chuo analeta barua naomba nichangiwe. Hasa kasema jamani, kweli jamii yote ni maskini. Mtu mmoja akaniambia tuanze kufuatilia sasa, huyu anayechangiwa kwenda chuo, ngoja usikie kuna ngoma yao sasa huko, uone kinachoendelea pale. Lakini najua ukitaja ngoma tu sasa unataka kuchokoza kwingine. Mimi nasema huu mkutano kungekuwa na ngoma hapa, Pangekuwa hapatoshi.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Pangekuwa hapatoshi. Sasa tunatakiwa tubadilike jamani, dunia imekwenda kwingine. Mimi niseme mengi, niwashukuruni sana kwa kunisikiliza kwa awamu hii. Naomba tumkaribishe ndugu yangu wa usalama barabarani na atupe nani. Asanteni sana kwa kusikiliza. Walikuwa katika mazingira magumu sana.
Unajua hata mwanamke kuwa bwana shamba ilikuwa inashangaza, si ndio? Sisi tulikuwa tunajua kuna bwana shamba.
Sawa sawa.
Sasa leo anakuja mwanamke anasema wewe unakuwaje bwana shamba? Sisi tunajua bwana shamba ni na alikuwa kijijini anajulikana kabisa.
Mwanamke.
Kama unavyosema kuna wengine walikuwa mpaka watu wanawakimbia kwa sababu walikuwa wanajua ratiba, Alhamisi atafanya hivi, atafanya hivi, atafanya hivi. Ni kama ilivyo kwa walimu. Walimu zamani walikuwa na heshima yao,
Sahihi.
lakini leo tunashangaa walimu wamegeuka, wamekuwa kitu kingine. Lakini serikali kama mnavyosema, tumshukuru sana Mheshimiwa Rais na waliotangulia. Kuna mabadiliko makubwa sana yamefanyika katika sekta ya kilimo. Kwa mfano leo hata nyinyi wenyewe mkisikia vyombo vya habari, kuna huyu waziri na vijana wote wawili, Bashe na Mavunde, mambo wanayofanya ni makubwa mno, na hata bajeti ambayo rais ameiongeza kama nakusema kutoka bilioni 200 mpaka 900 ni kiwango kikubwa mno. Hawa mabwana sasa wanatakiwa wapewe pikipiki, wanatakiwa wawe na sare, wanatakiwa wawe na vishikwambi, wanatakiwa yani akija kama ni kwako na picha na nini, alafu na nyinyi mtakuwa na madaftari. Kapita lini? Kapita hapa, amefika hewa, umesaini maelekezo, umetoa maelekezo gani? Haya hapa, changamoto gani umezikuta? Mkulima hajapokea bado, anaondoka. Kwa hiyo kesho kutwa mkaguzi akija, we afisa gani hujawahi kupita huku? Huko ndiko tunakokwenda. Kwa hiyo ni kweli kabisa, kwa kipindi fulani sekta ya kilimo ilikuwa inapewa mchango mdogo sana kutoka kwenye bajeti ya serikali, lakini kuanzia mwaka huu tumeona kwa vitendo kabisa, na wenzetu hizo pikipiki zinagawiwa. Sema of course Mafia bahati mbaya kwa kuwa kisiwani mara nyingi tunakosa vingi, lakini zitafika. Zitafika. Kwa mara ya kwanza Mafia tumepata hata waziri, haijawahi kutokea.
Yeah.
Haijawahi kutokea, ni jambo la kushukuru. Kwa hiyo na mimi litafika. Na hapa si ndo kwake.
Sawa.
Ila tu mna madongo sana. Unaona? Watu wa dongo mna madongo sana. Lakini ni mazuri. Ni mazuri, yanatoa changamoto kwa serikali. Na mimi nasema ndio maana tunakuja. Hii ni wajibu wetu. Wala mtu asiseme mimi naogopa kusema itakuwa. Hapana, huu ni wajibu wetu kuja kuwasikiliza na kutatua changamoto ambazo mnazo. Sasa mimi labda niendelee kwa kumalizia. Tumesikia kazi ambazo serikali inazifanya kwa ajili ya jamii yetu. Lakini mimi juzi juzi hapa nilikuwa kwenye ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na kwa kweli alizungukia karibu wilaya 3 kati ya wilaya 7 za mkoa wa Pwani. Mheshimiwa aliongea mambo mengi sana ambayo nafikiri baadhi yetu tumesikia kwenye vyombo vya habari ama tumesikia sikia habari zake. Moja, yeye ndiye msimamizi wa utumishi serikalini. Kwa hiyo alikuwa na dili na sisi watumishi wa serikalini moja kwa moja. Ndio maana unaona anamsimamisha, wewe manunuzi simama. Wewe nimesikia ulinunua hiki ukauza kile, wewe nani mkurugenzi. Yeye ndiye msimamizi wa hiyo shughuli. Kuna madudu mengi mno kwenye halmashauri zetu. Mengi mno. Na mimi leo ningeshangaa, zamani ilikuwa angesimama mtu wa kilimo angekuwa anashtakiwa kwa kuuza hizo nani pembejeo. Lakini hapa hatusikii kwamba ameuza sijui ame nini. Hapa tunajua tu hazijafika. Lakini kuna kipindi hapa katikati ungeambiwa tu zilikuja kwenye meli zikarudi na meli hiyo hiyo. Ndio ilikuwa.
Sawa sawa.
Ndio ilikuwa. Lakini leo tumefika hatua sasa ni kwamba kikija tutajua, kikigawanywa tutajua. Uwazi umekuwepo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kweli kwa kiasi kikubwa sana alibainisha kutambua baadhi ya maeneo ambayo bado ni kero katika halmashauri zetu. Na ametoa maelekezo mengi, miongozo mingi, hata uwe tabia tu za watendaji, walevi, wagomvi, amewataja pale. Kutohamisha watumishi, kutopeleka rasilimali kule zinatakiwa kwenda. Pesa imetolewa, inatakiwa ije Dongo, lakini kwa namna fulani inafanywa fanywa inapelekwa huko sijui Utende. Yote ameyazungumza. Lakini kama nilivyosema, kwa vile serikali ya hasa hii ya serikali za mitaa inaendeshwa na uwakilishi, hakiwezi kupotea kitu bila sisi wenyewe kujua. Kwa hiyo mimi niseme kwa kweli tunashukuru na nyinyi wananchi jinsi ambavyo mnajitoa kama hivi, ingawa kwa kweli idadi ya watu waliokuja kama alivyosema mjumbe pale kidogo inatu maki kwenye TV kama siku nimeona mmejitoa kukabili barabara na nini, ni watu wengi. Nikasema hivi hao walikuwa wanaamka asubuhi namna hii kwenda kujenga madarasa, si tungekuwa tuna maendeleo ya mbali tu.
Mimi nimetoka bara, nikuambieni ndugu zangu wa pwani, bara lakini Tanga, na mimi mtu wa pwani vile vile. Jamani, tuna asili kidogo, tunaambiwa tuna kauvivu fulani, na mara nyingi tunajua sana. Nimeanzia hata Kibaha, nilikuwa mkuu wa wilaya ya Kibaha. Kuna mahali tulikwenda tukakuta vijana wanafanya kazi ya kuchimba mifereji, lakini kuna kundi kubwa la vijana wamekaa pembeni wanaangalia wanaochimba mifereji. Sasa tukauliza, mbona kuna kundi kubwa limekaa pembeni na hapa kuna wachache wanafanya kazi? Wakasema wanaofanya kazi wametoka Dar es Salaam, ilikuwa karibu na Mlandizi kule. Ikabidi tusogee kwa wale waliokaa pembeni. Nyie, mbona nyinyi hamshiriki kwenye fanya kazi? Wakasema hela ndogo hao. Aliyetoka Dar es Salaam anaikubali hela ndogo, wewe wa pale pale unasema ni hela ndogo. Hili nimeliona hata hapa Kigamboni. TANROADS wanasafisha mifereji, wanakuja na watu kutoka Dar es Salaam, lakini kuna kundi kubwa la watu wanakosoa, wanasema unaona anavyotupa ule mchanga, atupi vizuri yule, kakaa pembeni. Sasa mimi narudia hili na ndugu zangu, mimi inshallah nitahamisha sehemu nyingine, lakini nasema hivi, hasa hili la elimu mlizingatie. Na kwambieni kuna watu ambao wanashindwa kuja Mafia kwa sababu ya usafiri mbaya. Na mimi nasikitika kusema usafiri mbaya kwa sababu bado tuna changamoto kubwa. Kivuko tulichokuwa tunakitegemea kimeenda matengenezo. Nimejaribu kufuatilia, siridhishwi na yanayoendelea kule, na hiki tunachokitegemea kimeanza kupata hitilafu. Na huu ni mwezi Disemba. Sasa inatuweka kwenye nafasi ngumu. Kwa hiyo mimi nasema wakati tunapigania usafiri uboreke, jamani Mafia tujiandae kwa mashindano ambayo hatujawahi kuyategemea. Ninazungumzia hata haya mashamba. Nimeambiwa miaka ya 70 korosho hapa ilikuwa inavunwa tani 1500 wakiwa Wahindi. Wale Wahindi wameondoka, wameuzia wazee wetu au wamewapa, wamenini, baadhi ya wazee wamefariki, warithi sasa. Ukienda kutembelea kule mashambani, si wakulima wa korosho. Wale warithi ni watu waliokaa kutegesha aje mwekezaji anunue. Kwa kila unayemuuliza, bwana, hebu nitajie ukubwa wa shamba lako. Tuanzie hapo tu. Anasema wewe mzee, hata ukitembea ili shamba humalizi. Hajui. Hajui. Sasa kumbe kwanza kuwa na ile ardhi tu ni mali kubwa. Watu wanachukulia mpaka mikopo, wanafanya mambo ya ajabu sana. Leo samaki tunauza kama samaki, nazi tunauza kama nazi, korosho tunauza kama korosho, hakuna ubora wowote unaoongezwa. Mimi nakwenda nakuta haya makumbi yanachomwa moto. Kusema ukweli, ukiwa kama Arusha ni sana unachukua noti unazichoma moto. Yaani mtu akikuangalia ni kwamba huyu jamaa angalia anachukua noti anaichoma. Akikuta makumbi haya na ile ni hela. Lakini bado kuna haja ya serikali kuingilia kati kuwaelimisha kwamba sasa hii hela tunaipataje? Hayo ni majukumu, lakini kwa kweli nasema hivi tulivyokaa na kulaumu tu tunaangalia pembeni, kuna wakati tafika tutakuja kutukua tumepitwa na wale watu wakiingiaga kwenye miji. Utasikia hadithi tu, alikuja na Rambo tu. Rambo sijui kama kuna wengi wanaifahamu, mifuko ya plastiki ile. Anashuka hapo stand hapo, tunamuona kabisa na kamfuko kake, ana vinguo sijui na mswaki na nini. Haichukui miaka miwili kajaza gesti mji mzima. Anaona madhaifu yenu mlivyokaa, shule hamtaki, kazi hamtaki, nyinyi ni kulenga tu, umekosea wapi unampiga dongo, umekosea wapi unampiga dongo. Wenzao unaona inaibuka hivi, mwishoni mnaanza kuhama kwenu, mnasogea mbali, mnasogea mbali, mji unachukuliwa na watu sio wenyewe. Kwa mimi ningekuombeni sana na niwatie moyo sana jamani, hili swala la elimu tusilidharau. Jamani, ardhi yetu tuijue, tuipime. Ardhi ni thamani kubwa mno. Ardhi ni mtaji. Hata wawekezaji wanaokuja hapa kuweka mahoteli au nini, wewe unaweza ukachukua asilimia kubwa tu ya ule uwekezaji kwa ardhi yako. Inagharimu bilioni 1. Wewe si una hata senti 5, lakini wanasema haya, pima hiyo ardhi yako. Wanasema mzee, hii ardhi yako karibu milioni 300. Kwa hiyo una asilimia zako tayari kwenye. Kwa hiyo ardhi ni mtaji mkubwa, lakini hatuuthamini. Korosho, nasema kisiwa chetu ni kidogo. Korosho hatuwezi kuzalisha kama tulivyozalisha zamani kwa kutumia miche hii tulionayo, kama ilivyo kwenye minazi. Leo wataalamu wananiambia korosho moja sasa hivi ambazo zina ubora inazalisha mpaka kilo 50. Korosho yetu kilo 8.
Sasa ukiambiwa ununue pembejeo, ukiambiwa usiwi nini, ufanye hivi, hata ukiuza huoni faida yake kutokana na kazi kubwa unayoifanya. Kwa wengi ni kama wanakata tamaa. Lakini hapa wakati tunaongea nikawa nafikiria kichwani nikasema hivi halmashauri haiwezi kupata wakulima wachache wakubwa wakaenda kutembelea kama Ruvuma, wakaona mashamba ya korosho yalivyo. Yaani unapita unaona kabisa haya ni mashamba. Na wale watu korosho mzunguko wake kwa mwaka, mzunguko kwa mwaka wa korosho ni karibu bilioni mia ngapi? Karibu bilioni 700. Karibu bilioni 700. Tani karibu 300,000 sio na nini. Mkoa wa Pwani tunatoa tani 15,000. Mafia tumetoka tani 1500. Mimi nimeingia Mafia tumepata tani 76, tani 46. Ni mwaka uliofuata tukapata tani 78, uliofuata 36. Inatukosesha usingizi. Inatukosesha usingizi kwamba uchumi wa Mafia unadidimia. Uchumi wa mtu mmoja mmoja Mafia unadidimia, ni hatari mno. Ni rahisi kabisa kuvamiwa na wageni na sisi tukabaki kuwa vijakazi tu, kitu ambacho hakifai. Hakifai. Mpaka kuna wakati tulikuwa tunazungumza na viongozi wa juu, tuje tuzungumzie hata kama tuwe na kama warsha fulani ya uwekezaji. Mimi nashukuru kwamba hata kuna VETA inajengwa. Manake vijana wengi hapa wanakata tamaa, akifika form 4 asipofanikiwa kuendelea anaenda kwenye uvuvi au anapanda na wenzie wanambeza. Na ndio maana inaonyesha na wanafunzi wengine au wazazi wengine hawaoni manufaa ya mtoto kwenda sekondari. Tuna kesi sasa, kuna maeneo wamefundisha watoto kufeli, jambo ambalo sio la afya, sio la afya. Hapa tunazungumzia miaka 20 ijayo, miaka mingapi? Sisi wote hapa tutakuwa vikongwe, vijana wetu hawajasoma. Kuna maeneo mikoa fulani huko hawana walimu kama hapa tulivyo, hawana madaktari kama hapa tulivyo. Wale wananchi, wakati sisi tunaulizia kambi ni nini, kambi hata timu ya mpira ambayo ina wachezaji wanaolipwa ili wacheze mpira, lakini kuna wakati wa mashindano.